Bunge la Ghana limepiga kura ya kuondoa hukumu ya kifo na hivyo kuongezwa kwa nchi hiyo katika orodha ndefu ya nchi za Kiafrika ambazo zimeondoa hukumu hiyo katika miaka hivi karibuni. Kwa sasa kuna wanaume 170 na wanawake 6 wanaosubiri kunyongwa nchini Ghana ambao hukumu yao sasa zitabadilishwa na kuwa kifungo cha maisha. Adhabu ya kifo nchini Ghana ilitekelezwa mara ya mwisho mwaka 1993. Hukumu ya kifo kwa muda mrefu imekuwa kawaida nchini Ghana kwa watu waliopatikana na hatia za mauaji. Kura za maoni zinaonyesha kuwa raia wengi wa Ghana wanaunga mkono kukomeshwa kwa hukumu ya kifo. Mwaka jana watu 7 walihukumiwa kifo nchini Ghana, lakini hakuna hata mmoja wao aliyenyongwa. Uhaini pia ni uhalifu unaodhibitiwa kwa kifo nchini Ghana. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media kwa habari zaidi. Unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.